Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammad ibn Abdillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi alladhina ihtadaw bihadihi. Amma ba'd, ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, leo nitazungumzia kuhusiana na taharimu istimali awani dhahabi wal fidda, uharamu wa kutumia vyombo vya dhahabu na fedha, fi shurbi wa ghairihi, katika kuvinywea au kwa matumizi mengine. Nitazungumzia uharamu wa kutumia vyombo vya dhahabu na fedha katika matumizi mbalimbali kama vile kunywea maji au kunywa vinywewa vyengine, ukawa hicho chombo ambacho kina kinywewa ni cha dhahabu au ni cha fedha. Hadithi iliyokataza hilo imepokewa na Ummu Salama zauji Nabii sallallahu alaihi wasallam, mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anna Rasulallah sallallahu alaihi wasallam, kwa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam qala, amesema, alladhi yashrabu fi inai lfidda, yule ambaye anakunywa katika vyombo vya fedha. Mtume asema innama yujarjiru fi batnihi nara jahannama, hakasi mengineyo mtu huyo yujarjiru fi batni, anangurumisha fi batnihi, katika tumbo lake, nara jahannama, moto wa jahannam. Kwa ndugu zangu, hapa tunapata darsa kwamba kila utakavyokuwa tajiri usitumie vyombo vya dhahabu katika matumizi ya kawaida, kama vile kutumia sahani ya kutilia chakula au glasi kwa kutilia maji au juisi au vinywewa mbalimbali. Hii sheria haitaki, hili sheria hailitaki kwa makatazo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akasema ya kwamba vyombo hivi ni vya makafiri hapa duniani na vitakuwa ni vya Waislamu watakaobahatika kuingizwa peponi. Huko peponi akhera huko ndio watakwenda kutumia vyombo vya dhahabu. Kwa ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, leo tutazungumzia kuhusiana na uharamu wa kutumia vyombo vya dhahabu katika matumizi ya kawaida. Jambo hili sheria inalikataza, na wale usione kwamba ni jambo simple tu. Hapana, jambo likishakatazwa, na wale usiulize ni kwa nini. Hapana, msipekuepekue mambo ambayo mmekatazwa. Kwa machache yatosha. Billahi tawfiq, wassalamu alaikum wal afwa minkum wa ila liqa.